Karibu tena mtazamaji. Baa la njaa linazidi kuwakaba koo wakazi wa kaunti ya Kajiado Kusini, huku hata shughuli za masomo zikiwa zimekatizwa. Ingawa kwa sasa wanafunzi wamo likizoni, wengi wao hawakuwa na uwezo wa kuhudhuria masomo yao kutokana na makali ya njaa. Beldin Waliaula anaarifu zaidi.
Wito unatolewa kwa serikali kuingilia kati na kukabiliana na baa la njaa ambalo linazidi kuwaathiri wakazi wa Kajiado Kusini na imeathiri shughuli za masomo. Inasemekana takriban watoto 400 kutoka eneo hili wameshindwa kuendelea na elimu yao kwani hawana lishe, na wale wanaokwenda shuleni hawatilii maanani elimu yao kutokana na athari za njaa.
Tunapoenda darasani kufundisha, tunapata watoto wengi hata hawaelewi na vile walimu wanaongea, wanasema ama wanafundisha kwa sababu ya njaa. Tukifika saa 7 wengine wanatoroka, wanaenda kwa mashamba ya nyanya, mahali kunavunwa manyanya ili wapate hata angalau chakula. Hili ni changamoto kubwa imetukumba kama sisi walimu, na inaendelea, hata wengine hawakuji shuleni, hata wengine wameacha shule kwa sababu ya kiangazi na njaa.
Kama wanafunzi tukifika nyumbani tunakuta hata hatukuti chakula cha kula pale. Wazazi nao hakuna kile wanaweza kama kulipa karo, hawezi tena kulipa kama vile uchumi ya nchi yetu imezidi kupanda.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika moja lisilo la kiserikali la Mount Kenya Kilimanjaro Child Development Trust, mkuu wa miradi wa shirika hilo wameingilia kati kupunguza makali ya njaa kwa kuwapa misaada ya chakula kama uji ambayo inawasaidia wanafunzi angalau kuhudhuria leseni zao shuleni.
Tumetarajia mvua kwa muda mrefu, but mara tumeona kwamba haijawezekana. Kwa hivyo tukaona kama shirika ni vyema tusaidie watoto hawa ndiposa waweze kuattend shule, because one kati ya zile kazi tunazofanya ni mambo ya masomo.
Huku makali ya njaa yakizidi, inakadiriwa kuwa idadi ya Wakenya watakaokabiliwa na baa la njaa itafikia milioni 4.3 kati ya miezi Oktoba na Disemba. Si binadamu pekee ambao wameathirika na baa hili la njaa, bali pia mifugo ambao wanategemewa sana.
Kiangazi amezidi sana, nimeumia, ng'ombe wengi ndio wameumia, pia hata sisi ni una njia sana. Hata sisi wasee pia inakuja tu kunywa hii uji, kwa sababu kiangazi imezidi, ni ngumu kupata chakula nyumbani.
Serikali imetakiwa kufanya hima kwa kuchukua hatua za dharura za kukidhi mahitaji ya wanafunzi wanaoishi katika sehemu za ukame ili waweze kuendelea na masomo yao vilivyo. Hayo yanajiri huku kaunti za Tana River, Laikipia na Tharaka Nithi zikijiunga na kaunti nyingine 10 ambazo zinakabiliwa na baa la njaa. Kaunti nyingine zinazokabiliwa na njaa hii ni pamoja na Embu, Garissa, Kitui, Makueni, Meru, Narok, Nyeri, Taita Taveta na Kilifi. Pokot Magharibi, Baringo na Lamu pia zinakabiliwa na baa la njaa. Beldin Waliaula, KTN News.
Na mtusalie na masuala ya elimu, na ni kwamba wanafunzi kote nchini wameanza likizo ya siku 10 baada ya